Kulingana na mapenzi yake ili nikaweze kurithi uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia na wewe usiku wa leo nimekuomba ukatamani ukae kulingana na mapenzi ya yule aliyekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukae na mapenzi ya Bwana ikatendeke juu yako, na mapenzi ya Bwana ikatendeke kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uenende na mienendo ya kulingana na mapenzi ya Bwana, ili uenende na njia za utakatifu, ili ukae kulingana na vile Mungu anataka, ili muandamane pamoja, ili muandamane pamoja mpaka tamati. Hapo ndipo utafurahia mema ya Bwana, hapo ndipo utashuhudia yale Mungu ametenda, na hakika hata watu wa mataifa watashuhudia na kusema hakika yule mtu amebarikiwa na Mungu aishiye milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakumbuka story ya mtu kama Abraham, Abraham wa Biblia, Isaka, Yakobo. Haleluya. Wakati nilikuwa nafikiria hizo generation yuko kulingana vile nimesoma katika Biblia, ile kitu ya muhimu na la ajabu sana lilifurahisha moyo wangu ni kwamba watu ambao hawajaokoka wala hawamjui Mungu na walikuwa wanainamia miungu ya kutengeneza na mikono yao, miungu ya sanamu, kwa sababu Abraham alienenda na mienendo na mapenzi yake. Na ninajua na usilale. Amen. Ukilala nitakuamsha, nitakufanya aibu mbele ya watu. Nitumane maji. Amen. Amen. Ulifanya vizuri kuja mkesha, lakini usilale. Nataka tuangalie Biblia kidogo tu, kisha tuombe kwa imani na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo nataka tuangalie neno moja. Nataka tuangalie pamoja na wewe. Nasema tuangalie maana najua hata wewe tunahubiri na wewe usiku wa leo. Sasa wewe nakwambia usilale. Hebu fungua nami in the book of Psalms 137. Nani ako na Biblia ya Kiswahili? Hata kama iko kwa simu. Kiswahili Bible. Apostle yako ni ya? Ati? Nataka tuangalie neno mateka. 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 Mfungwa, nilikuwa naona jambo moja, mfungwa hananga freedom. Haleluya. Mtu akiwa mateka hananga uhuru wa kufanya mambo, kwa sababu wale wamemzuilia hawamruhusu hawa na freedom ya kufanya yale mambo angetaka kufanya ama yale mambo yangemfurahisha. Kwa sababu yeye ni mfungwa ama ni mateka, atafanya mambo yale mwenye amemfunga atamwambia ama yale amemruhusu yeye kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfungwa ama mateka hana kitu yake. Akitaka kulala Apewe ruhusa. Kama ni kukula, hawezi kula ile kitu anataka, atakula ile kitu mwenye amemfunga ama mwenye amemteka atampatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfungwa ananga freedom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hali ya kiroho nimetangulia kukuambia hii mambo tunaonanga hapa. Kwa mfano, wale watu wako maximum Kamiti saa hii ama hapa industry area, huyo mtu unajua anakulanga saa ngapi? Anakulanga saa 11 hapa industry area 5, na atapata uji the following day saa 11. Bwana asifiwe. Hana ruhusa ya kuona jua unless afunguliwe aende akaone, maana amezuiliwa. Yule amemzuilia, yeye ndiye atamfungulia atoke nje. Hata kwenda kwa choo anaomba ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Hata akitaka kuongea na watu wao lazima aende kama amesimamiwa na aruhusiwe na aambiwe utaongea dakika ngapi. Ukipewa dakika 2 ni hizo tu, hata kama utafanya nini utaongea hizo, that's all. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye ni mfungwa na hana ruhusa, hana freedom. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo hata sisi wenye tumeokoka, hata ingawa tunajua ukweli, kuna mateka ama mahali tuliwekwa, licha ya kuwa Yesu alisulubishwa msalabani ili atufungue ile kifungo tulikuwa tumefungwa, alisulubishwa na pale msalabani kukatiririka maji na damu katika bavuni zake, na akasema yote yameisha. Licha ya hayo yote aliyofanya pale msalabani, unaweza pata hayo yote yalifanyika, lakini bado kuna kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kifungo. Kuna kifungo. Umezuiliwa. Hauna ile freedom. Hauna ile uamuzi ya kufanya mambo. Yes. Psalms. Sasa unajua kama ungekuwa umepata 137. Inasema hivi, sikiza, nasoma na Kiswahili. Lakini ningetaka tutasoma na Biblia Kizungu. Kando ya mito ya Babeli ndiko tuliketi tukalia tulipokumbuka Sayuni. Hebu sikia. Kando ya mito ya Babeli tulikuwa tunakaa pale tunalia tunapokumbuka Sayuni. Sikiza, Biblia inasema hivi. Katika miti iliyo katikati yake tulitundika vinumbi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka. Hebu sikia verse 3, underline. Nataka mtu ako na Biblia ya Kizungu atusomee hiyo. Kirale hiyo yako ni version gani? Hebu soma, sika. Fungulia microphone. Sikiza. Sikiza. Verse 3, Biblia ya Kiswahili inasema, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Verse 4 inasema, tuimbeje wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni. Hebu soma verse 3.
Those who captured us told us to sing.
Those you capture. Soma.
They told us to entertain them. Sing us a song about Zion. How can we sing a song to the Lord in a foreign land? May I never be able to play the harp again.
Fikisha hapo. Hebu sikia maandiko imesema aje? Wale walikuwa wameteka, walikuwa wanadai kuimbiwa wimbo wa Sayuni. Lakini wale walikuwa Walikuwa na freedom ya kuimba, si unasikia walikuwa na ngita, walikuwa na kila kitu ya kumwimbia Bwana, lakini mahali wamewekwa hawana, wanasikia yani hawako na freedom ya kuimba wimbo wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Unaweza kuwa uko kanisani lakini hauna ile freedom, hauna ile freedom, hauna ile freedom. Unajaribu kufanya kitu lakini haifanyiki. Haleluya.
Amen.
Unajaribu maombi ya kufunga bado, even if uko uhai na uko kanisani, bado kwa miguu kuna minyororo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama tuko kanisani, hawa wanaitwaje? Hawa wenye wametuteka mateka ni akina nani? Who are they? Hawa wameshika mawazo ya wanarika, au wameshika mawazo ya wamama, au wameshika mawazo ya wazee, pia watoto wadogo na pia wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu gani? Haleluya. Ndio nataka tuangalie. Ndio nataka tuangalie usiku wa leo. Watu wako kanisani, wazee wako kanisani, lakini hata kama Yesu alisema yote iliisha, bado hao watu wamefungwa, maana hawana mzigo ya kazi ya Bwana, hawajitoi kwa kazi ya Bwana. Wamefungwa bado. Hata kama Biblia imesema yote yaliisha pale msalabani, pale Kalvari yote yameisha. Tuko na freedom ya kwenda kuabudu, lakini there is some barriers, kuna vizuizi zenye zinazuilia. Kama vile mchungaji amesema, watu wanafeki miracles, unatengeneza miracles. Mbona through miracles fanyiki kwa kanisa la Bwana? Na ni Kristo Yesu aliyeingia. For those who believe in Christ Jesus, ishara na miujiza zitawafuata. Hallelujah.
Amen.
Wacha tuangalie. Nataka waende katika kitabu ya Romans chapter 6. Nikuonyeshe. Romans chapter 6. Ukifika pale useme amen. Umefika chapter 6. Romans chapter 6. Nataka tuangalie verse kuanzia verse 14. Kuanzia verse 14. Romans chapter 6 verse 14. Nani amesema amepata? Tusomee kabla nifungue yangu ya Kiswahili. Yote inaongelea kitu moja lakini sitaienda yote. Wacha nianzie verse 14. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. 15. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa kwake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mtumishi wa dhambi. Mtumishi wa dhambi huleta mauti. Utumishi wa dhambi huleta mauti, au kwamba ni utumishi wa utii huleta haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, 17. Lakini Mungu na Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi. Andaraini hapo. Lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. 18. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Andaraini hiyo. 19. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa mwili wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate vyenu mtumiwe, mpate kuasi. Hivyo ndivyo sasa vitoheni viungo vyenu vitumike kwa haki, mpate kutakazwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unaona sasa? Unaona sasa ile mateka nilikuwa nakwambia. Unaona mahali mateka inakujia. Maandiko ukisoma from hapo verse 1, hiyo 6 verse 1, utaona ya kwamba Paulo alikuwa ananenea watu wa Rumi ama Romans, alikuwa anawazungumzia. Nyinyi kuna wakati mlikuwa mateka wa kutenda dhambi. Kuna wakati mlikuwa hamjui kufanya haki na kufanya mabaya. Sikiza. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yako inasema nini? Inasema hivyo? Hebu soma hiyo yako ya Kiingereza. Unajua naweza kuwa naongea vitu zangu peke yangu hapa. Roni inasema aje?
Jesus said to them, I'm telling you the truth. Everyone who sins is a slave of sin.
Ati?
Jesus said to them, I'm telling you the truth. Everyone who sins is a slave of sin.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Nawaambieni ukweli, yeyote atendaye dhambi ni is a slave. Kwa hivyo slave ni tulitangulia tukasema nini? Hana freedom, yani mtumwa ama mfungwa anafanyanga vile mwenye amemfunga anamwambianga. Hana ruhusa ya kufanya vile anataka. Haleluya. Yes, hana freedom. Kwa hivyo yule yote anafanyanga dhambi, huyo ni mtumwa wa dhambi. Halo. Umesikia? Yaani wanauliza, unasemaje sisi ni watumwa? Sisi they know that baba yao ni Abraham, na Abraham alikuwa mtakatifu na alitembea na Mungu. Ni kweli. Lakini Yesu anawaambia kama mtajua ukweli, ukweli utawaweka huru. Means Yesu alitazama na akaona nyinyi ni wazao wa Abraham lakini nyinyi ni mateka. Halo. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Nyinyi, yes, sikatai unaendanga kanisani. Na hapo ndio nilitangulia kusema. Sikatai wewe unaendanga kanisani, sikatai ulibatizwa, sikatai unakulaka meza ya Bwana, lakini kwani utajua ukweli utakuweka huru. Watu wengi wako kanisani lakini wamekataa ukweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Tuko hapa tunahubiri, even the priest, hata wachungaji wanahubiri lakini wamekataa ukweli. Haleluya. Halo. Kanisa, Bwana asifiwe. Yes. Wacha tusikie hapo chini vile maandiko inasema. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Biblia yako inasema aje? Wewe. Hiyo yako inasema aje? Hapo tumesoma. Marumi yako inasema aje? Hiyo anaweza kuwa naongea yangu. Ni mimi nimeshika.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla Abraham hajakuwako,
Wewe hujasoma ile nimesoma, mbona umesoma yako 34. 34 inasema nini? Yangu ina Abraham. Soma 34 peke yako, usiongezee.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Amen.
Haujamaliza. Yangu inasema in that.